Hili nimpongeze Mheshimiwa Rais. Juzi na mimi nilipata fursa ya kupokea ile Dreamliner ya pili. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, amejiwekea mipango yake na ameweza kuitekeleza. Na hii ni changamoto kwa waheshimiwa mawaziri kwamba Rais amesema lazima ninunue ndege, lazima nifufue ATCL na amefanya hivyo. Sasa haya mambo na nyinyi mawaziri, kila mmoja aangalie kwenye wizara yake na yeye anatimizaje ahadi ambazo ameziweka katika huu mpango wa maendeleo ya miaka 5. Lakini nikafikiri huku tunanunua ndege, tuweke pia na mkakati madhubuti wa kuboresha viwanja vyetu vya ndege. Kiwanja cha Kigoma, kiwanja cha Tabora, kiwanja cha Mwanza, kiwanja cha Mbeya, hii mikoa mikubwa mikubwa, kiwanja cha Arusha pale mjini, tunao Kilimanjaro, lakini tunao Arusha Airport. Hebu tuboreshe. Lakini mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitanie kidogo tu hapa. Hizi ndege zetu ni nzuri na zinafanya kazi nzuri, lakini mle ndani nako tunao waajiri wale ma air hostess. Hebu tuangalie ma air hostess ambao hata wakiitwa mle kwenye ndege, unamwita air hostess akigeuka hivi abiria anaona kweli tuna ma air hostess humu ndani. Lakini ninaangalia kama vile mtanisamee, ndio maana nimesema ili nilizungumze jamani. Unakuta air hostess, sijui mnatumia vigezo gani, mfupi, hana mvuto wa kuifanya ndege yetu ya Tanzania ionekane. Leo mimi Hasna hapa nimezeeka na miaka 50 na, lakini ukiniweka mle,
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Hasna, taarifa ya Msukuma tusikize.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Msukuma ananiharibia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa, kumpa utaratibu kuhusu utaratibu Mheshimiwa Hasna kwamba huu ubaguzi anaoutaka, sisi binadamu tunatofautiana.
Utaratibu.
Wengine tunazaa watoto hawana hizo shepu ambazo anazitaka, lakini tunazaa wafupi, tunazaa weusi. Sasa tutakuwa na mizigo ambayo tumeisomesha, halafu kwenye ajira kunakuwa na ubaguzi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante, hiyo taarifa nzuri, wafupi pia wazuri, Mheshimiwa Hasna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sifa ya air hostess lazima awe mrefu aliyenyooka. Akiwa mvulana, akiwa msichana, awe mrefu aliyenyooka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hilo lizingatiwe. Ndege zetu zinafanya kazi nzuri, tunataka na ma air hostess pale wawe na mvuto ili abiria wanaposafiri waweze kuona, tofauti na ilivyo sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie na bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba katika mpango Mheshimiwa Waziri amezungumzia kuendeleza bandari ya Kigoma, bandari ya Kalema kwa ajili ya kuteka soko la Kalemie, lakini vis-a-vis na ununuzi wa meli ya mizigo na meli ya abiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri Mpango, hebu tujitahidi kuhakikisha kwamba meli ya mizigo inanunuliwa katika ziwa Tanganyika, meli ya abiria inanunuliwa katika ziwa Tanganyika, lakini sambamba na kuitengeneza meli ya MV Liemba. Watu wa Kigoma wanauliza MV Liemba itakamilika lini? Sasa hivi hakuna usafiri wowote ule wa meli kubwa ndani ya ziwa Tanganyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, naunga mkono mpango. Mpango ni mzuri na ninampongeza sana Mheshimiwa Rais, na niwaombe Watanzania wote, tunakwenda kwenye chaguzi ya serikali za mitaa. Jamani, Rais kafanya kazi, chama cha CCM kimefanya kazi. Twendeni tukaonyeshe mfano tarehe 24 Novemba, tupige kura kumuonyesha rais kweli Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi katika miaka yake minne. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono.